Ya kumsikiliza China, sasa twende tukasikilize kwa jirani zetu, chama cha NRM kutoka Uganda. Uganda, karibu.
Thank you so much. Your Excellency, Dr. Samia, permit me to save the program. I am here, indeed, as you mentioned, as Jirani, the neighbor, what we consider it home than just Jirani. Your Excellency, I stand here to bring solidarity message and good wishes from Uganda. I start by bringing greetings from our party chairman, His Excellency President Museveni, and the people of Uganda. They sent you greetings. Your Excellency and delegates, Uganda and Tanzania is joined by many ways than one. It's the land that our people dig and grow crops and live by. God Father gave us Lake Victoria, which our people drink daily, and they get fish from it, and we are happy. Furthermore, Your Excellency, the struggle of the people, which has been initiated by President Museveni, was born here in Tanzania. The literature, the philosophical understanding were read by President Museveni in Dar es Salaam University as a young student. He was particularly tutored by His Excellency Julius Nyerere. Last but not least, in this long list of our relationship, we, the people of Uganda, will not get tired. We shall not get shy by the fact that in 1978, when Uganda faced dictatorship under President Idi Amin, the sons of Tanzania put their boots on the ground to go and liberate us. And I'm glad to see that one of the sons who put the boots on the ground is here with us, His Excellency Kikwete. They dared the bombings by Amin, the artillery bombs, the mortars, the AK bullets. They walk on foot with others unfortunately falling down, but they didn't tear down, they didn't get tired until they went and liberated us in what we families call Ukombozi. Therefore, NRM as a political party and CCM of Tanzania are engaged in a struggle which we think should crystallize for the betterment of the people of Tanzania and the people of Uganda. We don't struggle in vanity. We struggle for the betterment of our people. Therefore, we bring solidarity statement from Tanzania, from Uganda. We bring good wishes from Uganda, and we are sure that even by a mere registration of 13.5 membership, you will win this victory. And therefore, after that victory, we are sure of a guardianship for our perpetual relationship. I thank you so much.
Asante sana Uganda, asante sana majirani. Tuendelee kukeep jirani mzuri na undugu actually, sio jirani peke yake.
Sasa tuwasikilize kutoka Cuba, PCC kutoka Cuba. Karibu sana.
Your Excellency, Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania and Chairperson of the Chama Cha Mapinduzi. Your Excellency, Dr. Hussein Ali Mwinyi, President of Revolutionary Government of Zanzibar and Chairman of the Revolutionary Council. Honorable Stephen Wasira, Vice Chairman of CCM. Honorable Dr. Emmanuel Nchimbi, Secretary General of CCM, all protocol observed. Good morning. Habari asubuhi. Your Excellency, I have a privilege today of standing here in front of you in representation of the Cuban delegation. On behalf of the government and people of the Republic of Cuba, particularly on behalf of the Communist Party of Cuba, I would like to express our profound gratitude to you, Excellency, for the invitation to Cuban Communist Party to participate in this momentous event for the CCM and for the Tanzanian people in general. I have the honor and privilege to represent my government in this important Congress as head of the delegation of the Communist Party of Cuba. I have also the honor of conveying very warm greetings to you, Excellency, and through you to the government and people of Tanzania from His Excellency Mr. Miguel Diaz Bermudez, President of the Republic of Cuba and First Secretary of the Central Committee of the Cuban Communist Party. Your Excellency, President, Cuba is very proud of the historical relation with Tanzania and the link of brotherhood between Cuban Communist Party and CCM. Bilateral relations between Cuba and Tanzania have been characterized by sincere friendship cemented by the brotherhood that existed between the historic leader of our nation, Fidel Castro Ruz and Julius Nyerere. Throughout more than 60 years, both people and government have maintained close relations, collaboration, and mutual support in both bilateral and international affairs. On this special occasion, I wish to take the opportunity to reiterate the willingness of the Cuban government and Cuban Communist Party to deepen the ties of friendship, solidarity, and collaboration with Tanzania and with CCM in all areas of mutual interest. On behalf of PCC, I wish to express our sincere appreciation to you for your leadership and for the undeniable progress achieved by the Tanzanian people thanks to your dedication and leadership, Excellency. We recognize also your role in maintaining the peace that has been always characterized Tanzania and at the same time the achieving of important advances in the development of this beautiful country. I would like also to congratulate you, Excellency, and all officials and members of CCM for the good organization and success of this historic Congress. We also wish more success and prosperity in the future to Tanzanian government and people, and in particular to CCM officials and members. We are sure that the implementation of the new manifesto will also be successful for you. Your Excellency, I cannot conclude my remarks without expressing our deepest gratitude to you, to the Tanzanian government, And the leadership of CCM for the historic and permanent support to Cuban and international demands for the lifting of the unjust economic, financial, and commercial blockade imposed by the government of the United States of America to my people that has lasted more than 60 years and is the principal obstacle for the development of the Cuban economy. We also thank your support to international claim for removal of Cuba from the illegal and unilateral list of the U.S. Department about countries that are supposed to be a sponsor of terrorism. On behalf of the Cuban government and people, I thank you, Excellency.
Thank you very much. Thank you, Representative from Cuba.
Thanks.
Yeah, go ahead.
Thanks. Thank you again for the unique opportunity of witness this important event, and thank you all very much for your kindly attention. CCM, oye!
Oh yeah.
PCC, oye!
Oh yeah.
Cuba, Tanzania, oye!
Oh yeah.
Thank you so much. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Na sasa baada ya kusikia kutoka Cuba, tumualike mwakilishi kutoka CPRF Urusi.
CCM oye! CCM oye! CCM oye! Asante sana. Jambo, ndugu delegates. Mimi anasema Kiswahili kidogo kidogo. So let me continue in English. It's a great pleasure and honor for me to convey to this great political event the best wishes from the Communist Party of the Russian Federation, from millions of members and supporters of the Russian Communist Party. Our parties established relations more than 60 years ago, and it was a relationship based on the common values of fighting against apartheid and colonialism in Southern Africa. We know of the great role played by Tanzania in support of this noble struggle. Thousands of political refugees from Zimbabwe, South Africa, Mozambique, Namibia, Angola came to Tanzania and found their home here. But for you to know, many of these people traveled from Dar es Salaam to the north, but not to the north of Tanzania. They went to the very north, to the extreme north, which was Moscow. And they received military and civilian training in our country to help them to fight colonialism and apartheid. Our officers were fighting in the same trenches with MPLA, Frelimo, ANC, and SWAPO combatants. Your victories were our victories. Your successes are our successes. Now the forces of apartheid and colonialism have been defeated in Southern Africa. But the former colonial powers didn't stop at that. They did not recognize the defeat. I clearly remember the warning made by the President, Comrade Samia Suluhu Hassan, at the Frelimo Congress in Maputo 3 years ago. She warned that former national liberation movements under attack in Southern Africa. And it was supported, this idea was supported by the President of Zimbabwe, Comrade Mnangagwa. And the recent developments in Southern Africa, the attempts by the hostile powers to topple progressive governments during the elections in Mozambique, South Africa, and Namibia are clear evidence that they are still trying.
But the people of South Africa, Mozambique, and Namibia defeated these attempts. And your victory at the forthcoming elections is not going to be only your victory. It will be a major contribution to peace and stability in Southern Africa in general. Russia is facing the same onslaught as you people here. It's facing attack by the same forces and for the same reasons. After the destruction of the Soviet Union, our Western so-called partners tried to convert Russia into a semi-colony. They wanted us to sell them cheap oil and gas and to make us buy at exorbitant prices their manufactured goods. In the process, they wanted to destroy our manufacturing as a whole. But they failed. We insisted our political and technological sovereignty. Now they want to punish us. What's happening now in Ukraine is not a struggle between the brother people of Ukraine and Russia. We are brother people. What the former colonial powers are doing, they're implying the same concept of divide and rule. Or the recent example in South Africa is black on black violence adopted by the apartheid regime to stop the liberation struggle. This is the same thing. And we're extremely grateful for our African brothers for understanding this reality and for refusing to join all sorts of anti-Russian schemes. We're equally grateful to our great neighbors, People's Republic of China and North Korea, for understanding and supporting us. Comrades, I came first to Tanzania in 1979. It was 45 years ago. I was young and handsome. I'm no longer young, but probably still handsome, although I'm not very sure. I find a different Tanzania. I mean, it's a shock of lifetime, you know, so how much progress has been achieved during these years. And when we are speaking about the confidence of winning the election, I know the secret. Because the ruling party, Chama Cha Mapinduzi, is clearly understanding and reflecting the genuine interests of the people and the aspirations of the people, and is working hard to make these aspirations life. Yesterday, we've seen a very impressive picture of the achievements of our country in all sorts of special, social and economic life. Housing and road construction, health, education, everywhere there is tremendous progress, and we are seeing that, and we are grateful and happy for that. You make us truly happy because your friendship with you is a long-standing thing, and your success is our success. I reiterate it again. As a result of that, Tanzania has become a very respected member of the international community. I've been recently at the inauguration ceremony of new president of Namibia, Comrade Netumbo Nandi-Ndaitwah. And you should have seen the respect at that meeting displayed by the other heads of states and government to your president, Comrade Samia Suluhu Hassan. Of course, she was number one guest. It was so obvious. And I must say, we are facing a situation when Women's League is being produced in the governments of Southern Africa. And we support that. In Russia, we are not doing much in this direction. We must follow your example. I take that message back. Your example is very important for us as well. And your Congress is another very important step in making your country, your people very prosperous. Tanzania is not in the news these days. And this is a positive thing because the Western media always picks up all sorts of crises, floods, coup d'etat, hunger, poverty, etc. There is nothing in Tanzania. There is nothing for them to report. Tanzania is the most stable country in Africa. And we congratulate you for that. The Communist Party of the Russian Federation has always been, for all these 60 years, your true friend. It's not only myself coming back to Africa, but the Russia is also coming back to Africa. And there is a saying in Russia that an old friend is better than two new ones.
So we are all friends and we are coming back. We wish you all success in your very important deliberations. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Asante sana. Thank you.
Asante sana comrade. You are grown up and you are still handsome. Tunashukuru sana kwa salamu hizo za upendo kwa Tanzania. Na sasa nimwalike jirani CNDD-FDD wa Burundi. Samahani, Burundi samahani. Rwanda wanawahi ndege. Tuwasikilize Rwanda alafu tutarudi kwako. Nimwalike wa RPF Inkotanyi wa Rwanda. Tunawashukuru sana kwa kuja. Karibu sana.
CCM oye! CCM oye! Thank you so much. Your Excellency, Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania and Chairperson of Chama Cha Mapinduzi. Your Excellency Ali Hussein Mwinyi, President of Zanzibar and Vice Chairperson of CCM. My dear colleague, with all due respect, CCM Secretary General, Ambassador Dr. Emmanuel John Nchimbi, respected CCM leaders in your different capacities, distinguished delegates and guests from near and far, ladies and gentlemen, all protocol observed. Allow me to begin my brief address by extending warm greetings from the chairman of Rwanda Patriotic Front Inkotanyi, His Excellency President Paul Kagame, to Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, Chairperson of CCM and President of the United Republic of Tanzania, and to all CCM leadership and members, wishing all of you fruitful Congress that is making history by shaping the future of Tanzania and indeed of Africa. Tanzania has been and will always be for Rwanda the gateway to the world and indeed the gateway to life. To mention but one example, it has been seen through history. Every time Rwanda was choking under the pressure of land lockedness and backward leadership, Tanzania has opened gates and life flew back in Rwanda. In that context, the strong and vibrant bilateral relationships between Rwanda and Tanzania, shaped by the long historical ties between Chama Cha Mapinduzi and RPF Inkotanyi, has benefited citizens of both our countries from times of the liberation struggle to today's developmental thrive under the visionary leadership of our two presidents. The fruitful cooperation between our political organizations grows stronger day by day, clearly guided by our leaders. From cooperation in cadreship training that started during our liberation struggle until today that RPF Inkotanyi aspires to join the best CCM systems of learning. Frequent interaction Opportunities between our political parties like today will definitely enhance the excellent bilateral relationships and foster growth through transformational exchanges. Your Excellency, Madam President, we are here today, 5 months after the thrilling vibes we experienced in this magnificent arena. We are now honored by the invitation graciously extended to us by Comrade Ambassador Dr. Emmanuel John Nchimbi, Secretary General of CCM, to attend this auspicious and historical event and bring our unwavering support to this National Congress. This is again another opportunity to reaffirm the RPF Inkotanyi's commitment to elevate our cooperation to new heights, aiming at serving the interests of both our peoples, the region, and Africa. We have come here one more time, not only to proudly be part of this August Assembly, but also to humbly draw from your wisdom, experience, and knowledge. Following yesterday's presentations and remarkable achievements in Tanzania, and considering the bold yet visionary journey ahead, no wonder Tanzania under CCM manifesto as the guiding path, this dream will become a reality. Excellency, Madam President, before concluding, allow me to thank you for your legendary hospitality my delegation and I have enjoyed since our arrival in this country. May I wish you, CCM, and every attending member here a fruitful Congress. To Your Excellency and CCM running team, I wish every success in the coming general elections. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuongoza CCM kwa umahiri. Wananchi wamewapa kazi, mumefanya kazi, waongeze kazi, kazi iendelee. Kidumu Chama cha Mapinduzi na udumu wa CCM na RPF. Asanteni sana. CCM oye! RPF oye! Asante sana.
Asante sana comrade, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana na umechangamsha mkutano, paragrafu yako ya mwisho. Asante sana na kutakia safari njema. Sasa tuwasikilize ndugu zetu wa Burundi, CNDD FDD, wawasilishe salamu zao. Karibu sana.
CCM oye! CCM oye! CNDD-FDD oye! Asante sana. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar.
Mwaka huu 2025 hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mama Samia Suluhu Hassan, pokeeni salamu za dhati kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Burundi Jenerali Major Evariste Ndayishimiye, pia mwenyekiti wa Baraza la Wazee Busara kwenye chama chetu CNDD-FDD. Anakupongeza sana kwa uongozi wako thabiti wa hekima na wa kuleta maendeleo endelevu kwa wananchi wote wa Tanzania. Vile vile anawapongeza viongozi wote wa chama cha CCM kwa juhudi zao katika kuimarisha mshikamano, amani na maendeleo ya taifa. Tunawapongeza sana tena sana kwa mafanikio ya utekelezaji wa ilani wa chama cha CCM 2020 2025 kama tulivyoona jana. Chama chetu CNDD-FDD kinaenzi uhusiano wa kihistoria na wa karibu uliopo kati ya vyama vyetu viwili. Ushirikiano huu umejengwa juu ya misingi ya umoja wa wananchi wa Afrika na wananchi wote wa Afrika na kuwatumikia kwa haki, amani na maendeleo. Uhusiano mwema kati ya Burundi na Tanzania umejionesha kwa kudumisha amani, undugu, utulivu katika mikoa inayopakana ya Burundi na Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu maalum taifa, CCM Taifa, ningependa pia kuchukua fursa hii niwajulishe ya kwamba katibu mkuu wa chama chetu angependa kuwa hapa, lakini kwa sababu ya shughuli za kuendesha kampeni amenielekeza niwaletee ujumbe. Sasa nimefurahi tangu nifike hapa. Sasa kama vyama vingine nchini Burundi tumeingia rasmi katika kipindi cha kampeni kuelekea uchaguzi wa mabunge na madiwani tarehe 5 Juni mwaka huu. Kampeni zinaendelea kwa amani na utulivu kabisa, tukihimiza siasa za mshikamano wa kitaifa na kuheshimu tofauti za kisiasa. Katika mikutano ya hadhara ambayo inafanyika katika majimbo yote, wagombea wa chama chetu CNDD-FDD wanaendeleza mafanikio ya kipekee ya kipindi cha tangu mwaka 25 mpaka mwaka 2025 na kuelekeza matumaini kwa mpango wa maendeleo ya kipindi kijacho. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatekeleza majukumu yake kwa uhuru na kabisa. Chama chetu CNDD-FDD tunaunga mkono mchakato wa uchaguzi ulio huru, wa haki na wa uwazi. Ndiyo maana tunayo matumaini kuwa uchaguzi huu utakuwa wa mfano kabisa na ushindi bila shaka utakuwa ushindi wa chama chetu CNDD-FDD na utakuwa ushindi wa Warundi wote. Na chama chetu kitaendelea kuwa nguzo ya amani, mshikamano wa taifa na maendeleo ya kweli. Katika kipindi hiki muhimu cha mkutano mkuu maalum, tunawatakia majadiliano mema, maamuzi ya busara na mafanikio katika kupanga dira ya chama kwa miaka ijayo kupitia utekelezaji wa ilani ya CCM mwaka 2025 na 2030. Mtatuonyesha hiyo ilani, tutashuhudia. Kwa kumalizia, tunatumaini ya kwamba chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuwa nguzo ya amani, mshikamano wa kitaifa na maendeleo ya kiuchumi. Tunawatakia kikao chema chenye baraka na mafanikio, kwa sababu leo CCM mnakutana kwa jambo lisilo la kawaida ili muamue na tena mkatende mkielekea kwenye ushindi, na ni lazima ushindi utakuwa ni wa chama cha CCM, na ushindi wenu utakuwa pia ushindi wetu na ushindi wa Afrika. Mkutano mkuu huu ni ishara ya safari nzuri ya ushindi wa chama cha CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Tunawatakia uchaguzi wenye amani, utulivu na wa kidemokrasia, na ushindi wa chama cha CCM utakuwa kama nilivyosema, ushindi wa wananchi wote. Mungu ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Jamhuri ya Burundi. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana. CCM oye! CNDD-FDD ramba! Mungu abariki sana.
Asante sana mwakilishi wa CNDD. Itabidi huyu tumsachi, hayuko Kigoma. Sijekuwa yuko Kigoma kule au Bulyanhulu, sijui wapi kule. Mwakilishi, tunakushukuru sana, lakini hii ndio raha ya kuongea lugha moja katika region yetu. Kwa hiyo tuwaombe wengine nao wajitahidi waje na lugha iliyonyooka kama hii ya Burundi. Hasa baada ya kusikiza salamu za CNDD-FDD, sasa tuelekee WPK DPRK Korea Kaskazini. Korea, karibu sana. Korea, welcome.
CCM hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Habari za asubuhi. Good morning, everyone. Your Excellency, Comrade Dr. Samia Suluhu Hassan, Chairperson of CCM and President of the United Republic of Tanzania, Your Excellency, CCM Vice Chair, Dr. Hussein Mwinyi, and Comrade Wasira, and Comrade Secretary General of CCM, Ambassador and Dr. John Nchimbi, and Mheshimiwa Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, and other distinguished former and current CCM and national leaders, and my dear colleagues, ambassadors, High Commissioners, and all CCM delegates to this Congress. Good morning, comrades and friends. It is my great honor and privilege and pleasure to take this floor to convey warm greetings from the Workers' Party of Korea, and also extending their best wishes to this Congress. They expressed gratitude to CCM for inviting them to this Congress and best wishes and solidarity with CCM for the successful outcome to this deliberation, in this deliberation of the agenda items. On this occasion, I'm proud to say that you may agree with me that the Workers' Party of Korea and CCM have been enjoying long fraternal bonds of friendship and cooperation, mutual support, and solidarity. Thanks to the close personal relationship between our founding fathers, namely President Kim Il-sung and Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, and based on their wise guidance, our two countries and parties have nurtured long historical and traditional Friendship and cooperation, which so happily existing for a long time, and contributing together to the African independence struggle and new nation building. I would like to take this opportunity to reaffirm the fact that the current leadership of the Workers' Party of Korea, headed by its General Secretary, Comrade Kim Jong-un, values very much the excellent and long-standing bonds of friendship and cooperation between our two parties and countries, and believes this relationship should grow stronger in the interests of our two countries and peoples through our joint struggle and efforts. Workers' Party of Korea and people of the Democratic People's Republic of Korea appreciates very much the success and development made in Tanzania and the leadership of CCM. We are quite sure CCM, with its already made achievements and organizational strengths and good election manifesto, will get more trust and support from the people, which will lead to the CCM's overwhelming landslide victory in the coming general elections, and which will also guarantee continued peace, development, and prosperity in Tanzania. Concluding my short remarks, I wish CCM bigger success in its future endeavors and further strengthen its ranks and file, and to achieve the country's independent development under the strong and dynamic leadership of CCM and President Dr. Samia Suluhu Hassan. Once again, I would like to congratulate CCM for making this Congress a success as another historical milestone. And I thank you for the good organization and kind hospitality extended during our participation in this Congress. Hongera sana CCM na Mama Samia Suluhu Hassan na furahia sana. Thank you very much for your attention. Asanteni sana.
Asante sana Balozi Kim Soo, balozi wa Korea Kaskazini, kwa salamu zako za chama chako. Asante sana. Na sasa tusikie kutoka kwa Prosperity Party ya Ethiopia. Prosperity Party of Ethiopia. Kama hayupo labda, okay. You're welcome.
CCM oye! CCM oye! CCM members oye! CCM core leaders oye! Your Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, Chairperson of Chama Cha Mapinduzi and President of the United Republic of Tanzania, Honorable Secretary General Ambassador Dr. Emmanuel John Nchimbi, distinguished guests, senior leaders, comrades, and friends of Africa. Today, I feel extremely grateful to express Prosperity Party Ethiopia's solidarity to CCM after 60 years of Emperor Haile Selassie's first head of state to address his message to the United Republic of Tanzania. On behalf of Prosperity Party and its president, His Excellency Prime Minister Dr. Abiy Ahmed, I bring you warm greetings filled with admiration, respect, and solidarity.
We come here today not just as partakers of Prosperity Parties or Chama Cha Mapinduzi's Congress, but as brothers. Dr. Abiy Ahmed sends his heartfelt congratulations to Chama Cha Mapinduzi Party and its enduring strength, discipline, and deep-rooted commitment to the people of Tanzania. Again, hongera sana. On behalf of Prosperity Party, I would like to say again and again, congratulations for the successful Congress you have conducted today. Today, as we gather in this great house of African democracy, we are reminded of history that binds Ethiopia and Tanzania. Ethiopia and Tanzania, though separated by rivers, mountains, and vast lands, have never been strangers to one another. We are family, bound by borders, not by ideals of principles, not by proximity, but by purpose. From the days of Mwalimu Julius Nyerere and Emperor Haile Selassie, our nations walked side by side through the fires of anti-colonial resistance, speaking language of liberation and African unity. This is our story, a story of unbreakable spirit, the spirit that says we are not defined by the miles between us, but by the struggles we have shared, the victories we have won, and the future we share. Just as Chama Cha Mapinduzi was born from the unification of TANU and ASP to forge one Tanzanian identity, the Prosperity Party emerged to unify Ethiopia, accommodating the multifaceted diversity as its beauty. Our goal is simple but profound, a shared Ethiopian identity with a shared destiny, as you Tanzanians did. Congratulations again. The documentaries we watched yesterday about the performances of Zanzibar and mainland Tanzania are real testimonies that a party with strong public support and strong leadership can make a clear difference. Again, hongera sana. We are extremely impressed by four key achievements about Chama Cha Mapinduzi. One, CCM is institutionally getting bigger and stronger every year. And it has become one of the biggest parties in Africa in terms of its vision, structure, membership, and performance. Two, the emotional connection between Chama Cha Mapinduzi and the people of Tanzania is getting more and more deep-rooted every year. Congratulations again. The key performances of Tanzania in the areas of agriculture, manufacturing, tourism, and overall economic achievement is really impressing and effectively solving the problems of the Tanzanian people. We would like to congratulate you again. CCM and the people, including the key leadership here, are effectively building Tanzania and the future generation. Viva Tanzania! Viva CCM! Viva Dr. President Samia! Viva all key leaders! Viva members! Viva the future generation of Tanzania! You are all in the right path. We are always on your side. Congratulations.
Thank you so much, Ethiopia. Asante sana Mwakilishi wa Prosperity Party Ethiopia, na tuna vyama rafiki vya ndani ya Tanzania. Ningependa wote wasimame waliopo, tuliowaalika na wameitikia, tunaomba msimame kwa umoja wenu. Hawa ndio wenzetu tunaokwenda kunadi ilani yetu, na wao watanadi za kwao na wananchi wataamua. Lakini wao wanasema siasa sio ugomvi, tupo tumekuja kuwaunga mkono. Tunawashukuru sana, asanteni sana, asante sana. Pamoja nao kama tulivyosema kwamba kuna vijana wetu kutoka nje, Watanzania wanaoishi nje diaspora. Kwa hiyo ningemwalika mwakilishi wao naye aje kutoa salamu kwa ufupi sana, ndugu Eva Nangela. Yeye yuko tawi la Italy, anakuja kutoa salamu za wenziwe. Na kwa ujumla diaspora wetu wametoka Norway, Uingereza, Marekani, Italy, Urusi, Denmark, Finland, ndio ambao wameweza kushiriki mkutano huu, na matawi mengine yanaendelea kujiungaunga ili nao waweze kuja katika mambo mengine. Karibu sana Eva.
Asante. CCM oye! Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Diaspora mpo? Diaspora oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, mwenyekiti wa CCM Zanzibar. Comrade Masatu Wasira, makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Viongozi wa chama, serikali, wastaafu waliopo, wageni waalikwa, wanachama wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, itifaki imezingatiwa. Kwa heshima kubwa tunachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kualikwa na kushiriki kwenye mkutano huu mkubwa wa kihistoria wa chama chetu. Kwa niaba ya CCM Diaspora, tunachukua pia fursa hii adhimu kukushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa fursa hii nyingine kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapenda kuwasilisha salamu za pongezi na shukurani kutoka kwa wana CCM wote wa diaspora. Mbele yako tuliofika ni diaspora kutoka nchi sita: UK, USA, Italy, Urusi, Denmark na Finland. Tumekuja kushiriki na kuunga mkono mafanikio makubwa ya serikali ya chama chetu. Tunakushukuru kwa upendo mkubwa kwa kukutaka nasi wana diaspora katika ziara zako za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zilizofanyika chini ya uongozi wako hazihesabiki katika utekelezaji ilani ya chama chetu ambayo ndiyo mkataba baina ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Chama cha Mapinduzi CCM. Tunaipongeza serikali yako kwa kukamilisha ahadi nyingi pamoja na miradi mikubwa ya kimkakati ambayo mingi ilikuwa ni ndoto ya waasisi wa taifa letu. Itoshe tu kusema asante sana. Falsafa yako ya 4R inaendelea kuwa dira na mwongozo wa nchi yetu katika kusimamia haki, maridhiano na umoja wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi chote cha uongozi wako tumeona jinsi ambavyo serikali imeendelea kushirikiana na kutushirikisha diaspora katika fursa mbalimbali za maendeleo pamoja na kutushirikisha kuchangia mawazo kwenye sera na mipango ya nchi yetu. Sera ya mambo ya nje nayo pia tulipata fursa adhimu ya kuchangia mawazo yetu. Diaspora tunapongeza serikali na bunge linaloongozwa na spika wetu Dr. Tulia Ackson kwa hatua ya mchakato wa kutoa hadhi maalum kwa diaspora. Tunakushukuru sana kwa maamuzi haya, hadhi maalum kwa diaspora, na wewe mwenyewe kutilia mkazo kuhakikisha Linakamilika. Asante sana. Kwa muktadha huu, tuchukue nafasi hii kumpongeza Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo kwa kuendelea kutupambania. Kwa upande wa chama, tunamshukuru sana Katibu wa NEC Siasa na Uhusiano wa Mambo ya Nje, Comrade Rabia Abdalla. Kwa heshima na taadhima, tunakuomba umruhusu kutembelea matawi ya CCM ya nje na kuweka mikakati ya kuyaimarisha zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, CCM Diaspora tunapenda kuhakikishia kuwa tutaendelea kuunga mkono chama cha serikali yetu kama tulivyokuahidi katika ziara zako kuwa ukifika wakati nasi shukrani zetu tutarudisha, na wakati ndio huu sasa. Tunasimama pamoja kwenye uchaguzi mkuu kuhakikisha ushindi wa kishindo kwa chama chetu, na kuwa tunaposema Samia mitano tena tunaimaanisha. Zawadi. Tuna zawadi mbili kwako Mheshimiwa na kwa Dr. Hussein Mwinyi. Asante sana mwenyekiti, viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, salamu hizi zimeandaliwa na ndugu Kaguta Maulidi, mwenyekiti tawi la CCM Italia. CCM oye! Jembe letu Mama Samia oye! Dr. Hussein Mwinyi oye! Diaspora nguvu zaidi! Diaspora oye! Asante.
Asante sana, tunawashukuru vijana wetu wa diaspora. Kama mlivyosema wenyewe, muisemee nchi kule mliko. Maovu yakizushwa basi muwe mmesimama kuyakanusha. Tunawashukuru sana kwa kuja. Huu ni upendo mkubwa kwa chama chenu, asante sana. Waheshimiwa wajumbe, pamoja nasi hapa kuna mabalozi ambao tuliwaalika na wameitikia mwaliko wetu. Tuna balozi kutoka Burundi, naomba mabalozi msimame, asante sana. Tuna balozi kutoka Komoro, na huyu ndio mkuu wa mabalozi. Tuna balozi kutoka Congo DRC, tuna balozi kutoka Ethiopia, tuna balozi kutoka Kenya, tuna balozi kutoka Msumbiji, tuna balozi kutoka Namibia, balozi kutoka Rwanda, balozi kutoka Somalia, balozi kutoka Uganda, tuna balozi kutoka Zimbabwe, tuna balozi kutoka China, tuna balozi kutoka Korea Kaskazini ambaye alizungumza hapa, tuna balozi kutoka Saharawi, tuna balozi kutoka Brazil, tuna balozi wa Cuba ambaye alizungumza pia hapa, na tuna balozi kutoka Uturuki. Tunashukuru mabalozi wote kwa kuwa nasi hapa. Asanteni sana. Waheshimiwa, baada ya kumaliza duru hiyo, nimtake sasa mwenezi atupe burudani kidogo wakati tunajiandaa sasa kuingia kwenye uwasilishaji wa ilani ya uchaguzi. Pate burudani, tunyoshe miguu kidogo, tutoe usingizi, alafu tuingie kwenye ngwe hiyo.
CCM oye! Baada ya idhini hiyo ya mwenyekiti, upande wa burudani namkaribisha Harmonize.
Hey! Wajumbe, zamu ya burudani sasa. Samia ni wetu sote, tunatamba naye. Simama nikuone.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Samia ni wetu sote na tunatamba naye.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Acha wamseme mchana, usiku watalala.
Wazee wapo, alipo mama tupo, wajumbe tupo, alipo mama tupo, wasanii wapo, alipo mama tupo, bodaboda wapo, alipo mama tupo, wakulima tupo.
Samia, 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 Samia.
Hey, Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Samia ni wetu sote na tunatamba naye.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Hey! Acha wamseme mchana, usiku watalala.
Acha waseme mchana, usiku watalala.
Wajumbe pasha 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 pasha, makofi 10 kwa ajili ya Daktari Samia. 1, 6, 7, 8, 9. Mengine 10 kwa ajili ya Daktari Hassan Mwinyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hey! Ha, hivi mama anashindwaje? Hey!
Anashindwaje?
Mama Samia anashindwaje? Hey!
Anashindwaje?
Hussein Mwinyi anashindwaje? Hey!
Anashindwaje?
CCM inashindwaje? Oh!
Inashindwaje?
SGR, treni za mwendo kasi, umeme vijijini mpaka nyumba za nyasi, elimu kaipa kipaumbele, ona muungano unavyosonga mbele, tunamuenzi Nyerere na baba. Hey! Mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena.
Mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena.
Jamani, mama huyo, Samia huyo, 2025 tunampa tena.
Mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena.
Adaktari huyo, Hussein Mwinyi huyo, 2025 tunampa tena.
Hussein Mwinyi huyo, Mwinyi huyo, 2025 tunampa tena.
Jamani, Mwinyi huyo, Hussein Mwinyi huyo, 2025 tunampa tena.
Hussein Mwinyi huyo, Mwinyi huyo, 2025 tunampa tena.
Wajumbe, hivi mama anashindwaje? Hey!
Anashindwaje?
Mama Samia anashindwaje? Hey!
Anashindwaje?
Mama anashindwaje?
Anashindwaje?
Mama Samia anashindwaje?
Anashindwaje?
Jamani, mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena.
Mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena.
Wajumbe, mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena.
Mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena.
Mama anashindwaje?
Anashindwaje?
Mama Samia anashindwaje? Hey!
Anashindwaje?
Hussein Mwinyi anashindwaje? Oh! Yani Hussein Mwinyi anashindwaje?
Anashindwaje?
Hey!
Anashindwaje?
Jamani, Mwinyi huyo, rais wetu huyo, 2025 tunampa tena.
Mwinyi huyo, Mwinyi huyo, 2025 tunampa tena.
Mwinyi huyo, Mwinyi huyo, 2025 tunampa tena.
Mwinyi huyo, Mwinyi huyo, 2025 tunampa tena.
CCM inashindwaje? Hey!
Anashindwaje?
CCM inashindwaje? Hey!
Inashindwaje?
CCM inashindwaje? Hey!
Inashindwaje?
Hivi Oktoba tunashindwaje? Hey!
Tunashindwaje?
Yani Nchimbi huyo, Nchimbi huyo, 2025 tunampa yeye.
Nchimbi huyo, Nchimbi huyo, 2025 tunampa tena.
Jamani, Nchimbi huyo, Nchimbi huyo, 2025 tunampa yeye.
Nchimbi huyo, Nchimbi huyo, 2025 tunampa tena.
Hivi mama anashindwaje? Hey!
Anashindwaje?
Mama Samia anashindwaje? Hey!
Anashindwaje?
Na CCM inashindwaje?
Inashindwaje?
CCM inashindwaje?
Inashindwaje?
SGR, treni za mwendo kasi, umeme vijijini hadi nyumba za nyasi, elimu kaipa kipaumbele, ona muungano unavyosonga mbele. Elimu kaipa kipaumbele, ona muungano unavyosonga mbele. Jamani, mama huyo, Samia huyo, 2025 tunampa tena.
Mama huyo, Samia 25 tunampa tena.
Mwinyi huyo, Hussein Mwinyi huyo, 2025 tunampa tena.
Mwinyi huyo, Mwinyi huyo, 2025 tunampa tena.
Jamani, mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena.
Mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena.
Hivi mama anashindwaje? Hey!
Anashindwaje?
Mama Samia anashindwaje? Hey!
Anashindwaje?
CCM inashindwaje? Hey!
Inashindwaje?
Hivi CCM inashindwaje? Oh!
Inashindwaje?
Jamani, mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena.
Mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena.
Jamani, mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena.
Mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena.
Jamani, Mwinyi huyo, Hussein Mwinyi huyo, 2025 tunampa tena.
Mwinyi huyo, Mwinyi huyo, 2025 tunampa tena.
Kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo. CCM funga bendera, CCM funga bendera, CCM funga bendera, CCM funga bendera, CCM funga bendera. CCM inashindwaje? Hey!
Inashindwaje?
CCM inashindwaje? Hey!
Inashindwaje?
Mama Samia anashindwaje? Hey!
Anashindwaje?
Jamani, mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena.
Mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena.
Jamani, Mwinyi huyo, Mwinyi huyo, 2025 tunampa tena.
Mwinyi huyo, Mwinyi huyo, 2025 tunampa tena.
Jamani, mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena.
Asante sana, asante sana Harmonize.
Mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena.
Haya, tuanze kurudi, tuanze kurudi, warudishe, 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 turudi, turudi, turudi kwenye viti.
Tunarudi nyuma, tunarudi kule. Wajumbe tukae, wajumbe tukae, wajumbe tukae, wajumbe tukae, kae, wajumbe tukae, wajumbe tukae, wajumbe tukae, tuje tukakae, wajumbe tukae, turudi tukakae, tukae, turudi tukakae, wajumbe tukae, tukakae, wajumbe tukae,
Haya, wajumbe turudi tukakae. Atarudi tena, atarudi tena Harmonize baadaye.
wajumbe tukae, wajumbe tukae, turudi tukae, wajumbe tukae.
Haya, wajumbe, wajumbe tukakae. CCM oye! Wajumbe tukakae. Hongera sana Harmonize, huu wimbo sasa umeuweka katika mahali pake kuliko mara ya kwanza ulipoimba. Harmonize oye! Sasa hivi sasa ndo wimbo hasa huu umepokelewa vizuri sana. Piga makofi kwa Harmonize. Ndugu mwenyekiti, baada ya burudani hiyo nzuri, naomba sasa nirejeshe ratiba hii kwako, tuendelee.
CCM oye! Haya, ndugu wajumbe, tukae tuanze kazi yetu ya uwasilishaji wa ilani tunayokwenda kuinadi kwa wananchi, ili tuione, tuitie baraka, tuizindue, halafu tuanze safari ya kwenda kwenye kindumbwendumbwe. Bahati nzuri wenzetu wapo, wamekuja kushuhudia ilani yetu Chama cha Mapinduzi inasemaje, lakini wasende kutukopi wakachukua ya kwetu wakaingiza kwao. Lakini vizuri kuwepo na kuijua ilani yetu inasemaje. Karibuni sana. Katibu Mkuu, endelee na utaratibu. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tunamwalika mwenyekiti wa kamati ya ilani Profesa Kitila Mkumbo.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti Zanzibar, Ndugu Stephen Masatu Wasira, makamu mwenyekiti Tanzania Bara, Ndugu Dr. Balozi Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mohamed Ali Shein, rais mstaafu Zanzibar, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wenzangu wa mkutano mkuu, CCM oye! Ndugu mwenyekiti, kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi hii, lakini napoanza ni kushukuru sana wewe mwenyewe pamoja na halmashauri kuu ya taifa kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza katika mkutano mkuu maalum wa CCM. Ndugu mwenyekiti, hii ni ilani ya saba ya uchaguzi mkuu tangu nchi yetu iliporejea katika mfumo wa vyama vingi vya siasa na kufanya uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995. Katika ilani zote hizi, CCM imeongozwa na dira ya kuiona Tanzania yenye ustawi kwa wote, nchi inayozingatia na kuheshimu utu, haki na usawa, na taifa imara linalotegemea na kuheshimika kimataifa. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wenzangu wa mkutano mkuu, kama ilivyo kwa vyama vingine vya siasa nchini, CCM ilishiriki na kushirikishwa kikamilifu katika mchakato wa maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2050. Hivyo basi, ilani hii ni nyenzo ya CCM ya kuanza kutekeleza dira hiyo. Ndugu mwenyekiti, kabla sijawasilisha maudhui ya msingi ya ilani, naomba nieleze kidogo kuhusu mchakato wa kuandaa ilani hii. Sehemu kubwa ya ilani, maudhui ya ilani hii yametokana na maoni ya wanachama wa CCM, wananchi na wadau mbalimbali. Kwa mfano, vijana wetu wa UVCCM waliandaa makongamano mbalimbali kutoka pande zote za Tanzania na kutoa maoni yao. Msisitizo wa vijana mkubwa ulikuwa katika kupata suluhu ya kudumu ya ajira kwa vijana. Tulikutana na mabaraza ya wazee, wanawake na makundi mbalimbali maalum. Kwa muhimu wa kipekee nitambue mchango uliotolewa na asasi za kiraia, yani AZAKI. Tumekutana nao mara tatu, tukawasikiliza kwa umakini mkubwa, tukahojiana nao na walitupatia nakala ya ilani yao. Tumekutana, tumepata maoni kutoka BASATA, Baraza la Wafugaji, wasanii, wakulima kupatia vyama vya washirika na makundi mbalimbali. Ndugu mwenyekiti, mbali na kukutana na makundi mbalimbali katika kupata maoni, maudhui ya ilani hii ni matokeo ya utafiti. Kabla ya kuanza zoezi la kuandika ilani, utafiti mpana ulifanyika uliolenga kukusanya maoni ya wananchi kisayansi kuhusu masuala na maeneo ambayo wangetaka yazingatiwe katika ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka huu. Kwa kifupi niseme, ndugu mwenyekiti, pamoja na kwamba imeandaliwa na CCM ilani hii imeaksi matamanio na matarajio ya wananchi. Ni ilani ya Watanzania. Ndugu mwenyekiti, mwisho kabisa kuhusu mchakato, kama unavyofahamu, mara zote tuliwasiliana na viongozi wa chama pamoja na nyinyi wagombea wetu. Tunawashukuru sana kwa miongozo na maelekezo katika kipindi chote cha mchakato huu. Kwa kipekee kabisa tunamshukuru sana Katibu Mkuu ndugu yetu Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kuwa karibu na timu na kutupa mwongozo kila tulipohitaji katika kipindi chote cha kuandika ilani hii. Ndugu mwenyekiti, ieleweke pia kuwa maudhui ya ilani hii yamezingatia kikamilifu mwelekeo wa sera za CCM katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2030. Mwelekeo wa sera za CCM katika kipindi hicho ni kujenga uchumi wa kitaifa ambao ni fungamanishi, jumuishi, wenye kuleta mapinduzi katika viwanda na huduma.
Ndugu mwenyekiti, ilani ya CCM uchaguzi wa mwaka 2025 ipo katika sura 5 na wajumbe wanavyo vitabu. Mbali na sura hizi kuna mambo mawili mapya. Kwanza, tuna ujumbe wa wagombea wetu, mgombea wa urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais wa Zanzibar. Lakini pili, tunayo sura maalum inayohusu ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa ilani. Tumeweka maeneo namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kitafuatilia na kusimamia utekelezaji wa ilani na namna ya kufanya tathmini yake. Sura ya 5 inaeleza ubora, uwezo na uzoefu wa CCM katika kutoa uongozi wa nchi. Ndugu mwenyekiti, sura ya kwanza inabeba mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya CCM, na hii kwa kweli iliwasilishwa vizuri sana jana na makamu wa pili wa rais pamoja na mheshimiwa naibu waziri mkuu. Kwa hilo nitaliruka. Ndugu mwenyekiti, katika kulinda na kuendeleza mafanikio ambayo jana yameelezwa kwa ustadi mkubwa, lengo kuu la ilani hii ya uchaguzi wa mwaka 2025 ya CCM ni kukuza uchumi jumuishi na kuimarisha ustawi wa wananchi wote. Katika kufikia lengo hili, ilani ya CCM ya mwaka huu 2025 ina vipaumbele 9. Moja ni kuchochea mapinduzi ya uchumi wa kisasa, fungamanishi, jumuishi na shindani, uliojengwa katika msingi wa kuongeza thamani rasilimali zinazozalishwa nchini. Pili, kuongeza fursa za ajira kwa vijana, kuongeza kipato kwa wananchi na kupunguza umaskini. Tatu, kuboresha maisha ya watu na ustawi wa jamii. Nne, kuendelea kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Tano, kukuza na kuimarisha matumizi ya sayansi na teknolojia katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Sita, kudumisha demokrasia na utawala bora. Saba, kuendelea kudumisha amani, utulivu na usalama. Nane, kudumisha utamaduni wa taifa na kukuza sanaa na michezo. Na tisa, kuongeza kasi ya maendeleo vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili pia ni eneo jipya. Tumeweka eneo maalum. Ni CCM katika miaka 5 ijayo ina nia ya dhati ya kuongeza kasi ya maendeleo vijijini. Ndugu mwenyekiti, ilani ya uchaguzi ya mwaka huu, kwa wale ambao wanapenda namba, ipo katika vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza ni ilani yenyewe ambayo ina kurasa 78, aya 117 na maneno 29,520. Kitabu cha pili ni orodha ya miradi itakayotekelezwa katika ngazi ya mikoa na wilaya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba kitabu cha miradi bado kinaendelea kuboreshwa na tunayo nafasi mpaka tutakapoenda kuzindua rasmi kampeni zetu. Kwa hivyo wametufuata Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya viongozi wa mikoa na wabunge wakisema baadhi ya miradi hiyo haionekani ambayo inatekelezwa. Ni waahidi kwamba miradi hiyo itaingizwa. Wapo mbunge wa Rombo, mbunge wa Kerewe na wabunge wengine wengi ambao wametupa. Kwa hiyo tunayo nafasi hiyo. Kitabu cha tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni nakala rahisi ambayo inapatikana kwa njia ya picha. Baada ya maelezo hayo, naomba sasa nipitie kwa ufupi ahadi na maelekezo ya CCM katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kwa wale ambao wanapenda mahesabu, katika vipaumbele 9 tunazo ahadi na maelekezo 689, lakini kwa hapa nitapitia machache. Kwanza ni ahadi na maelekezo ya CCM katika kuchochea mapinduzi ya uchumi wa kisasa, fungamanishi, jumuishi na shindani. Ndugu mwenyekiti, katika kuchochea mapinduzi ya uchumi wa kisasa, fungamanishi, jumuishi na shindani, ili kuhakikisha pato la taifa linakuwa na pato la mtu mmoja mmoja linaongezeka, CCM ikishinda uchaguzi itatekeleza hatua 12. Kwa sasa nizitaje tatu tu. Kwanza ni kuhakikisha kwamba deni la taifa linaendelea kuwa himilivu na mikopo inatumika kutekeleza miradi ya maendeleo Yenye tija na inayochochea maendeleo ya uchumi. Pili, kuimarisha ukusanyaji wa mapato kufikia asilimia 15.6 ya pato la taifa ili kuongeza uwezo wa serikali wa kuhudumia wananchi. Na tatu, kusimamia matumizi ya fedha za serikali ili kuhakikisha zinatumika katika vipaumbele vya maendeleo na ustawi wa wananchi. Ndugu mwenyekiti, kwa kutambua nafasi ya kilimo katika usalama wa nchi, ujenzi wa uchumi na kukuza kipato cha wananchi, CCM itaendelea kusimamia mapinduzi katika sekta ya kilimo ili kukifanya kilimo kuwa cha kisasa na chenye tija. Lengo ni kuhakikisha kuwa nchi inajitosheleza kwa chakula, kuongeza kipato cha wakulima na kukuza pato la taifa. Lengo la CCM katika miaka 5 ijayo ni kukuza sekta ya kilimo kutoka asilimia 4.6 hadi ifikie asilimia 10 ifikapo mwaka 2030, na tumeainisha hatua 19 katika kutekeleza lengo hilo, na kwa sasa nizitaje 5 tu. Kwanza ni kuendelea kuimarisha upatikanaji wa mbegu bora na kwa bei nafuu. Pili, kuendelea kutoa ruzuku ya pembejeo mbalimbali kwa wakulima ili kupunguza gharama za uzalishaji na kuongeza tija. Tatu, kuboresha na kuongeza miundombinu ya umwagiliaji itakayoongeza eneo la kilimo cha umwagiliaji kutoka hekta za sasa 983.5 hadi kufikia hekta milioni 5 ifikapo mwaka 2030 ili kupunguza utegemezi wa kilimo cha mvua. Nne, kuimarisha upatikanaji wa zana za kilimo za kisasa za kilimo kwa wakulima ikiwemo kununua na kusambaza matrekta 10,000 kwa wakulima. Na tano, kuanzisha mfuko wa dhamana kupitia mfuko wa pembejeo za kilimo, Benki ya Maendeleo ya Kilimo na Benki ya Ushirika ili kuwawezesha wakulima na wananchi wengine wanaojishughulisha na uongezaji wa thamani wa mazao, mifugo na samaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unafahamu, tuna changamoto ya kupata vyanzo vya uhakika vya kukopesha wakulima. Kwa lengo hili linalenga kwenda kutatua changamoto hiyo ili wakulima wetu wapate mikopo kwa riba iliyo nafuu na kutoka taasisi za fedha ambazo nimezitaja. Ndugu mwenyekiti, CCM inatambua sekta ya viwanda kwamba ni muhimu katika kukuza uchumi na kuchochea upatikanaji wa ajira. Katika kuimarisha sekta hii, CCM itahakikisha kwamba serikali inatunga na kutekeleza mikakati ya kuhakikisha kwa sekta inakuwa kwa asilimia 9 kwa mwaka kutoka ya sasa. Na tumeainisha mikakati 6 ya kukuza sekta ya viwanda, na kwa sasa nitaje mikakati mitatu. Mosi, CCM itaelekeza serikali kutunga na kutekeleza sera na sheria itakayozuia kusafirisha nje ya nchi bidhaa zitokanazo na rasilimali za asili na mazao makuu kama vile kahawa, korosho, chai, tumbaku, pamba na katani bila kuongezewa thamani. Pili, kubuni na kutekeleza mkakati wa kuanzisha viwanda vya kimkakati ikiwemo viwanda vya kuzalisha madawa, chuma, mbolea, ngano, sukari, mafuta ya kula, bidhaa za ngozi na mavazi kwa lengo la kujitosheleza kimahitaji katika bidhaa hizi. Na tatu, kuweka mazingira maalum ya kuvutia ujenzi wa viwanda vidogo vijijini kwa lengo la kufanya ongezeko la awali la thamani, yani primary processing, katika sekta za kimkakati zikiwemo kilimo, mifugo, uvuvi na misitu ili kuongeza fursa za ajira na kupunguza upotevu wa mazao. Ndugu mwenyekiti, CCM inatambua sekta ya madini ina nafasi muhimu ya kuchangia ukuaji wa pato la taifa na ni hazina ya taifa. Ili kuendelea kuimarisha sekta hii, tumeainisha mikakati 7 na kwa sasa nihitaji miwili. Mosi, kufanya utafiti zaidi wa maeneo yenye madini na kuongeza eneo lililopimwa na kufanyia utafiti kutoka asilimia 16 ya sasa hadi kufikia asilimia angalau 50 ifikapo mwaka 2030 ili kuhamasisha uwekezaji katika sekta hii. Pili, kutokana na umuhimu wa nafasi yake katika kukuza uchumi wa nchi na wananchi kwa ujumla, serikali yetu imejaliwa kuwepo kwa madini adimu na madini ya kimkakati, yani strategic mineral resources and rare earth elements. Ili kuendeleza madini haya na kuhakikisha kwamba Watanzania wanafaidika, serikali itaelekeza serikali kutunga sheria na kanuni zitakazohakikisha kwamba Wanaochimba madini haya ama ni Watanzania wenyewe ama Watanzania kwa kushirikiana na wabia kutoka nje. Serikali itaweka sera, sheria na kanuni zitakazohakikisha kuwa madini haya hayasafirishwi nje bila kuongezewa thamani ndani ya nchi ili kuzalisha ajira. Ndugu mwenyekiti, CCM inatambua kuwa umeme ni kichocheo muhimu cha ukuaji wa shughuli ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Aidha, upatikanaji wa umeme wa uhakika kwa wananchi una mchango na nafasi ya pekee ya kupunguza umaskini. Kwa kuzingatia hali hii, katika miaka 5 ijayo, CCM itaendelea kuisimamia serikali kuongeza kasi ya uzalishaji umeme na kuimarisha usambazaji wake hususan katika maeneo ya vijijini na kuhakikisha kuwa vitongoji vyote vinapata umeme ifikapo au kabla ya mwaka 2030. Lengo ni kuona kuwa kila kaya inakuwa na huduma ya umeme na kwamba panakuwa na umeme wa kutosha kwa ajili ya shughuli za uzalishaji. Ndugu mwenyekiti, CCM itaweka msukumo wa kipekee katika kutekeleza mkakati wa upatikanaji wa nishati safi ya kupikia kwa kuhakikisha kuwa asilimia isiyopungua 50 ya Watanzania wanatumia nishati hii ifikapo mwaka 2030 kwa kuchukua hatua zifuatazo. Mosi, kuhamasisha matumizi na uwekezaji wa nishati safi ya kupikia kwa kuweka vivutio ili kuimarisha matumizi ya nishati hiyo. Pili, kupunguza gharama za nishati, vifaa na majiko sanifu ya kupikia pamoja na kutoa elimu ili kuwezesha wananchi hususan wa kipato cha chini kutumia nishati safi. Na tatu, kuongeza wigo wa tafiti na ubunifu wa teknolojia zinazohusu nishati safi ya kupikia ili kusaidia upatikanaji wa vifaa na malighafi kwa gharama nafuu kwa wananchi. Ndugu mwenyekiti, CCM inatambua kuwa ardhi ni rasilimali muhimu inayotumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kilimo, viwanda, uchimbaji wa madini na utunzaji wa mazingira kwa maendeleo. Aidha, CCM inatambua kuwa ardhi ni rasilimali ya kwanza ambayo kila raia anaweza kumiliki. Hivyo CCM itaendelea kuisimamia serikali kutunga na kutekeleza sera na sheria zitakazohakikisha umiliki sawa na matumizi endelevu ya ardhi, na tumeainisha hatua 5 katika kufikia lengo hilo. Ndugu mwenyekiti, sekta ya utalii ni muhimu katika kuchochea ukuaji wa uchumi na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani hii, Chama cha Mapinduzi kitaelekeza serikali kuongeza wigo na mazao ya utalii na kuendelea kuitangaza hazina ya utalii tulionayo kwa mbinu za kisasa ili kuongeza idadi ya watalii. Lengo ni kuongeza mchango wa sekta ya utalii katika pato la taifa hadi kufikia 20% ifikapo mwaka 2030, na tumeainisha hatua 6 ambazo serikali itatekeleza kufikia lengo hilo. Ndugu mwenyekiti, CCM inatambua fursa za kiuchumi zilizopo katika rasilimali maji zikiwemo bahari, mito, mabwawa na maziwa. Hata hivyo, fursa za uchumi wa buluu haijatumika kikamilifu katika kuchangia maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Katika kukuza sekta ya uchumi wa buluu, CCM itaelekeza serikali kutekeleza hatua 11 na nitazitaja 4 zifuatazo. Kwanza, kuwezesha upatikanaji wa mitaji na mikopo na vifaa kwa wavuvi na wakuzaji viumbe maji, vyama vya ushirika na wawekezaji kwa kushirikisha taasisi za kifedha ili kuwezesha kushiriki kamilifu katika uvuvi na ukuzaji viumbe maji. Pili, kujenga bandari ya uvuvi Bagamoyo na kukamilisha ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa. Tatu, kujenga mabwawa ya ufugaji wa samaki na vizimba vya kufugia samaki baharini. Na nne, kuanzisha programu maalum ya kupandikiza, rejesha na kujazilizia samaki walio katika hatari ya kutoweka kwa lengo la kuendeleza zao la samaki kama nyenzo ya uchumi na lishe. Ndugu mwenyekiti, CCM inatambua kuwa nchi yetu ina fursa kubwa ya kunufaika na rasilimali za mafuta na gesi asilia. Ili kutumia fursa hii, ni muhimu kuwa na mikakati thabiti ikiwemo kuimarisha tafiti na ufuatiliaji wa mafuta pamoja na kuimarisha miundombinu. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, CCM itaelekeza serikali kuimarisha sekta ndogo ya mafuta na gesi asilia ili kuimarisha mchango wake katika uchumi pamoja na kunufaisha wananchi kwa kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, kuanza utekelezaji wa mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia wa kimiminika, yani liquefied natural gas LNG. Katika utekelezaji wa mradi huu, CCM itahakikisha kuwa mikataba ya ujenzi na uuzaji wa gesi inazingatia maslahi mapana ya nchi yetu. Aidha, CCM itahakikisha kuwa serikali inaweka sheria na kanuni zitakazohakikisha ushiriki wa Tanzania katika hatua za ujenzi wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyofahamu, umuhimu wa mradi huu upo katika hatua mbili: kuuza gesi, lakini kabla ya hapo ni katika ujenzi, kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki kikamilifu katika ujenzi wa mradi ili wafaidike na uwekezaji wa dola bilioni 42 ambazo zinatarajiwa katika mradi huu. Na pili ni kuimarisha na kuongeza upatikanaji wa gesi asilia, yani CNG, kwa ajili ya uzalishaji wa mbolea, matumizi ya majumbani pamoja na uendeshaji wa mitambo viwandani na magari hadi kufikia